Na imetimia saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa ni saa 1 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Kati, majira ya Bujumbura Burundi au Lubumbashi DRC, na hapa Tehran ni saa 2:30 asubuhi. Ifuatayo sasa ni taarifa ya habari za dunia, lakini kwanza kabisa, kabla ya taarifa kamili ya habari, ni vichwa muhimu vya habari wakati huu. Iran yasema hakuna chombo kinachoweza kupita salama Hormuz bila idhini yake. Iran yasisitiza kuwa miinuko ya Golan ni sehemu isiyotenganishwa na ardhi ya Siria. Na muungano wa upinzani huko DRC wasisitiza msimamo wa mazungumzo jumuishi ya kitaifa. Karibuni. Na sasa ni habari kamili kutoka hapa Tehran. Msemaji wa kamandi kuu ya majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ijulikanayo kama makao makuu ya Khatamul Anbiya amekanusha madai ya Marekani kwamba meli zinaendelea kupita kwa hali ya kawaida katika lango bahari la Hormuz, akisema kuwa hakuna chombo kinachoweza kuvuka kwa usalama njia hiyo ya kimkakati bila idhini na uangalizi wa Iran. Luteni Kanali Ibrahim Zulfaqari amesema katika taarifa ya Alhamisi kwamba madai ya Marekani kuhusu kupita kwa kawaida kwa vyombo vya majini katika lango bahari la Hormuz ni ya uongo na yasiyo na msingi, akiyataja kuwa ni ishara ya kukata tamaa na kushindwa kwa jeshi la Marekani. Amesema lango bahari la Hormuz linasalia kama ilivyokuwa zamani chini ya usimamizi na udhibiti kamili wa Jamhuri ya Kiislamu Iran. Luteni Kanali Zulfaqari ameendelea kusema kuwa hakuna meli ya kibiashara wala ya mafuta inayoweza kupita salama katika njia hiyo bila idhini na uangalizi wa vikosi vya kijeshi vya Iran. Ameongeza kuwa Marekani na jeshi lake vimewahi kushuhudia mara kwa mara nguvu na msimamo thabiti wa wananchi wa Iran pamoja na vikosi vya ulinzi vya nchi hii. Luteni Kanali Zulfaqari pia ameikosoa Marekani kwa kuendeleza chokochoko za kuyumbisha usalama katika eneo hilo. Ameongeza kuwa vikosi vya ulinzi vya Iran vinafuatilia kwa karibu shughuli zote za Marekani na utawala wa Israeli katika eneo la Asia Magharibi na vitajibu tishio lolote kwa nguvu na ukali zaidi kuliko hapo awali. Taarifa hiyo imesema vikosi vya ulinzi vya Iran vitaendelea kuchukua hatua za kulinda mamlaka ya kitaifa na maslahi ya nchi chini ya uongozi wa amiri jeshi mkuu, kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Mujtaba Khamenei. Marekani imekuwa ikiishambulia Iran tangu mapema Julai baada ya Washington kukiuka masharti ya hati ya makubaliano ya Islamabad ambayo ilikusudiwa kumaliza kabisa vita vilivyoanzishwa dhidi ya Iran na Marekani pamoja na utawala wa Israel mwishoni mwa Februari. Makubaliano hayo yalitambua haki na mamlaka ya Iran juu ya lango bahari la Hormuz. Hata hivyo, Marekani imekiuka mapatano hayo na kuanzisha mkondo usio salama karibu na pwani ya Oman. Hatua hiyo ya Marekani ambayo ni kinyume cha sheria ilichochea jibu kali la Iran ambayo sasa inasimamia eneo hilo la kimkakati baharini. Iran imesisitiza kuwa harakati yoyote katika njia hiyo nyeti ya kimkakati lazima ifanywe kwa mujibu wa mipango na taratibu za Iran kwa kuzingatia makubaliano hayo. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesisitiza kwamba miinuko ya Golan ni sehemu isiyotenganishwa na ardhi ya Siria, huku ikieleza kuunga mkono mapambano halali ya wananchi wa Palestina. Iran imesisitiza pia msimamo wake wa kuunga mkono haki za wananchi wa Palestina na mapambano yao ya kisheria kwa ajili ya kuzikomboa ardhi zao. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema katika taarifa yake kwamba miinuko ya Golan ni sehemu isiyotenganishwa na ardhi ya Siria. Wizara hiyo pia imesema kwamba ardhi ya Palestina ni mali ya wananchi wa Palestina na kwamba fikra za kibaguzi za utawala wa kizayuni wa Israel unaofanya mauaji ya kimbari haviwezi kubadilisha ukweli huo wa mambo. Wizara ya mambo ya nje ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imelaani vikali matamshi ya waziri mkuu wa Israel kuhusu madai kwamba miinuko ya Golan ya Siria ni mali ya Israel milele, pamoja na msimamo wake wa kupinga kuwepo taifa huru la Palestina. Aidha, katika taarifa yake, wizara hiyo ya mambo ya nje ya Iran imesisitiza kuwa ardhi ya Palestina ni ya wananchi wa Palestina na kwamba mawazo ya kibaguzi ya utawala wa Kizayuni hayawezi kubadilisha ukweli wa mambo. Taarifa ya wizara ya mambo ya nje ya Iran imeeleza kuwa kiongozi wa genge la kihalifu na la kimafia linalotawala katika ardhi ya Palestina iliyokaliwa kwa mabavu, yaani Israel, hana nafasi ya kutoa maoni kuhusu kuanzishwa taifa huru la Palestina. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeeleza kuwa hatua hivi karibuni ya serikali ya Colombia ya kutambua mamlaka ya Israel katika eneo la Golan linalokaliwa kwa mabavu haikubaliki na inalaaniwa vikali. Wizara hiyo imesema hatua hiyo ni ukiukwaji wa wazi wa misingi ya mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa, hususan kanuni ya kuheshimu mamlaka na umoja wa ardhi wa mataifa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa hatua ya Colombia pia inapingana na kanuni inayotambulika katika sheria za kimataifa inayokataza kutambua matokeo yanayotokana na vitendo visivyo halali na kwamba hatua hiyo inaweza kusababisha uwajibikaji wa kimataifa wa serikali ya Colombia. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za dunia ikiwa jeni moja kwa moja kutoka hapa Tehran, idhaa ya Kiswahili, sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei amesema kwamba pale ambapo sheria inashindwa kuchukua hatua mbele ya nguvu na mabavu, imani ya jamii ya kimataifa katika uwezekano wa kuwepo utawala wa sheria katika mahusiano ya kimataifa hudhoofika. Baghai amesisitiza kuwa kuheshimiwa sheria na kanuni za kimataifa ni msingi muhimu wa kujenga mfumo wa haki na wa kuaminika katika mahusiano kati ya nchi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran ameonya kwamba iwapo kushambulia miundombinu au kutishia kufanya mashambulizi kutageuka na kuwa jambo la kawaida katika mahusiano ya kimataifa, hakuna nchi itakayokuwa salama dhidi ya mashambulizi kutoka kwa wengine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran amesema kuwa Agosti 12 ni kumbukumbu ya miaka 77 tangu kupitishwa kwa mikataba minne ya Jeneva ya mwaka 1949 kuhusu sheria za vita na sheria za kimataifa za kibinadamu. Baghai amesema katika ujumbe aliouchapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba mikataba hiyo iliweka kanuni muhimu zaidi za sheria za vita zikiwemo zinazotofautisha kati ya malengo ya kijeshi na yasiyo ya kijeshi, uwiano, ulazima wa kijeshi pamoja na kuzuia maumivu na mateso yasiyo ya lazima. Amesema kanuni hizo ziliwekwa kwa lengo la kuifanya jamii ya kimataifa au jamii ya binadamu kuwa yenye ustaarabu zaidi na vita kuwa na utu zaidi. Amesisitiza kwamba waasisi wa mikataba minne ya Jeneva bila shaka hawakutarajia kwamba mwaka 2026, miaka 77 baada ya kupitishwa kwa nyaraka hizo, Marekani ingekuwa ikitishia mara kwa mara kushambulia miundombinu, madaraja na vituo vya kuzalisha umeme vya nchi nyingine. Baghai amesema jambo hilo linashangaza zaidi kwa sababu Marekani ni nchi mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa na mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Baghai alikuwa akiashiria matamshi ya mtawala mkuu wa Marekani Trump ambaye amekuwa akitishia mara kwa mara kushambulia miundombinu ya Iran, hasa madaraja na vituo vya kuzalisha umeme. Na tayari Marekani imeshashambulia madaraja ya Iran na pia mitambo ya kusafisha maji kusini mwa Iran. Halikadhalika ikumbuke kuwa mwanzo wa vita haramu vya Marekani na Israel dhidi ya Iran Februari 28 mwaka huu, Marekani ilianza vita hivyo kwa kushambulia shule ya watoto ya Shajara Taiba katika eneo la Minab kusini mwa Iran ambapo idadi kubwa ya watoto wasiopungua 168 waliuawa wakiwa pamoja na walimu wao. Kwingineko, Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE zimesisitiza umuhimu wa kupunguzwa mvutano na kurejeshwa njia ya mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Marekani. Sisitizo hilo limetolewa na mawaziri wa mambo ya nje wa Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu katika mazungumzo yao kwa njia ya simu, ambapo wamejadili uhusiano wa nchi zao mbili pamoja na matukio ya hali ya kisiasa na kiusalama katika eneo la Asia Magharibi au Mashariki ya Kati. Katika mazungumzo hayo, mawaziri hao wamesisitiza umuhimu wa kuongezwa juhudi za kupunguza mvutano, kurejea kwenye makubaliano ya maelewano kati ya Iran na Marekani, pamoja na kuhakikisha usalama na uhuru wa usafiri wa meli katika maji ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na masuala ya Wamisri walio nje ya nchi wa Misri, Badr Al Abdelatty, na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu Abdullah bin Zayed Al Nahyan wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu kuhusu uhusiano wa nchi zao mbili na maendeleo au matukio ya hivi karibuni katika eneo. Wizara ya mambo ya nje ya Misri imesema mazungumzo hayo yalifanyika katika mfumo wa mashauriano na uratibu unaoendelea kati ya nchi hizo mbili za Kiarabu kuhusu uhusiano wa pande mbili pamoja na masuala ya kikanda. Taarifa hiyo imesema mawaziri hao wamesisitiza pia umuhimu wa kurejea katika utekelezaji wa makubaliano ya hati ya maelewano kati ya Marekani na Iran. Kwa mujibu wa mawaziri hao, hatua hiyo inaweza kufungua wigo. Wamesema kuwa kupuuzwa mapatano hayo kunaweza kuanzisha vita na hivyo iwapo yatazingatiwa yatazuia kuenea kwa wigo wa mapigano. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty na mwenzake wa Imarati Abdullah bin Zayed Al Nahyan pia wameeleza umuhimu wa kuheshimu kanuni za sheria za kimataifa na kulinda usalama, uadilifu na uhuru wa usafiri wa meli katika maji ya kimataifa. Katika sehemu nyingine ya mazungumzo yao, mawaziri hao wawili walijadili pia matukio ya hali ya sasa katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi, maeneo ambayo yameshuhudia kushadidi jinai za utawala wa kizayuni wa Israel dhidi ya Wapalestina. Na kwa kumalizia, tuelekee sasa barani Afrika ambapo muungano wa upinzani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC unaojulikana kama C24, yaani muungano wa kipengee cha 64 umesisitiza msimamo wake wa kumtaka Rais Felix Tshisekedi wa nchi hiyo kuitisha mazungumzo ya kitaifa yanayowahusisha watu wote kabla ya tarehe 15 Agosti 2026 au wachukue hatua za kisiasa. Muungano huo wa upinzani unatishia kuitisha maandamano huku uamuzi wake wa Agosti 15 kwa Rais Tshisekedi ukikaribia tarehe yake ya mwisho ya kuitisha rasmi mazungumzo ya kitaifa jumuishi inayokusudiwa kutatua mgogoro wa kisiasa na usalama nchini humo. Upinzani hapo awali ulitangaza maandamano makubwa kisha ukayaahirisha kwa ombi la viongozi wa kidini wanaofanya kazi kama wapatanishi na Rais Tshisekedi. Muungano wa C64 ulitangaza tarehe 15 Agosti, yaani kesho Jumamosi, kuwa siku ya mwisho ya rais kutangaza rasmi mazungumzo hayo. Hapo awali upinzani uliahirisha maandamano yao jijini Kinshasa kufuatia upatanishi wa viongozi wa dini wa taasisi za Senko na ECC ili kutoa nafasi kwa mchakato wa mazungumzo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekataa kushinikizwa na kueleza kuwa ratiba ya rais haiongozwi na vitisho vya makataa kutoka kwa wanasiasa. Viongozi wakuu wa upinzani wamepanga kukutana kesho kupanga mikakati mipya endapo tarehe hiyo itapita bila utekelezaji wowote wa kuitishwa mazungumzo hayo ya kitaifa. Hayo yanajiri katika hali ambayo wanasiasa wa upinzani DRC ambao ni wanachama wa muungano wa upinzani wamepinga vikali uamuzi wa mahakama ya katiba kuhusu sheria ya kura ya maoni ambayo inaweza kumfungulia njia rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi kugombea urais kwa muhula wa tatu baada ya kura hiyo ya maoni. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za dunia kutoka hapa Teheran. Naam, hapa ni Teheran, na sasa ni wakati wa kutegea sikio tahariri yetu ambayo inahoji ni kwa nini ni lazima Marekani iondoke katika eneo la Mashariki ya Kati au Asia Magharibi. Uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo la Asia Magharibi ambao kwa miaka mingi umehalalishwa kwa kisingizio cha kudhamini usalama, Sasa umekuwa kichocheo cha migogoro, sababu ya kuongezeka gharama na jambo linaloitumbukiza Washington katika vita vya kuchosha na vya muda mrefu kuliko wakati mwingine wowote. Vikosi vya Marekani katika eneo la Asia Magharibi au Mashariki ya Kati si tu kwamba vimeshindwa kudhamini usalama, bali vyenyewe vimekuwa chanzo kikuu cha ukosefu wa utulivu na vita vya gharama kubwa. Hivyo wakati wa kuondoka umewadia. Maneno haya yanafupisha ripoti ya hivi karibuni ya jarida la Kimarekani la Foreign Affairs kuhusu mustakabali wa uwepo wa kijeshi wa Marekani katika eneo la Asia Magharibi. Ripoti inayoonyesha kuwa baadhi ya wadau wa masala ya kimkakati mjini Washington hawachukulii tena uwepo mkubwa wa kijeshi wa Marekani kama chombo cha kudhamini usalama, bali wanaona uwepo huo kama chanzo cha ukosefu wa utulivu na ongezeko la gharama, pamoja na sababu inayoingiza nchi hiyo katika vita vya kuchosha na vya muda mrefu. Vitendo vya hivi karibuni vya uchokozi wa kijeshi dhidi ya Iran vilivyoitwa na jarida la Foreign Affairs kuwa maafa kamili vimeweka wazi zaidi kuliko wakati mwingine wowote mgongano wa misimamo iliyopo mjini Washington kuhusiana na swala hili. Katika miongo kadhaa iliyopita, Marekani ilijitahidi kudhibiti uwiano wa nguvu katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kuanzisha mtandao mpana wa kambi za kijeshi, kutuma askari, kudumisha uwepo wa vikosi vya wanamaji na anga na kutoa ahadi za kudhamini usalama. Hata hivyo, madai hayo hayakumaliza migogoro, bali yaliibua migogoro zaidi ambayo gharama zake za kibinadamu, kifedha na kimkakati mara nyingi zimezidi faida zilizopatikana kwa maslahi ya Marekani. Moja ya hoja kuu zinazotolewa kuhalalisha uwepo wa Marekani katika eneo la Ghuba ya Uajemi ni hitaji la kulinda mtiririko wa nishati na kuhakikisha uhuru wa usafiri wa baharini katika lango bahari la Hormuz. Hata hivyo, vita vya karibuni vimefichua mgongano mkubwa uliopo kati ya hoja hiyo au katika hoja hiyo. Hatua ya kijeshi iliyochukuliwa na Marekani na utawala wa kizaini wa Israeli dhidi ya Iran kwa madai ya kuhakikisha usalama, hatimaye yenyewe imepelekea kufungwa kwa lango hilo la bahari, ambapo jeshi la Marekani limeshindwa kulifungua tena kwa kutegemea nguvu zake za kijeshi. Uzoefu huu unathibitisha wazi kuwa uwepo wa kijeshi haumaanishi moja kwa moja usalama zaidi, bali wakati wa mzozo vikosi na kambi za Marekani vinaweza kuwa shabaha ya mashambulizi na hata kupanua wigo wa mgogoro. Hoja nyingine muhimu katika ripoti ya jarida la Foreign Affairs ni kwamba hata uamuzi wa kupunguza uwepo wa kijeshi wa Marekani hautatatua tatizo hilo moja kwa moja, kwani kubakisha hata kambi moja au mbili za kijeshi bado kunaweza kuzifanya kambi hizo kuwa shabaha kuu ya mashambulizi katika mzozo wote wa siku za usoni. Mapigano ya hivi karibuni yamethibitisha wazi kuwa mashambulizi ya Iran dhidi ya kambi na vituo vya Marekani katika eneo yameonyesha kuwa mtandao mpana wa vikosi vya kijeshi, ingawa una faida za kiutendaji, lakini pia unafungamana na gharama kubwa na hatari za kushambulia kirahisi. Na ili kulinda vituo hivi, Marekani inalazimika kutenga rasilimali zaidi kwa ajili ya mifumo ya ulinzi wa anga, usafirishaji na ugavi, pamoja na wafanyakazi. Kadiri mvutano unavyoongezeka ndivyo gharama za kudumisha mtandao huu zinavyoongezeka pia. Swali hili linapata uzito zaidi wakati ongezeko la matumizi ya kijeshi ya Marekani linapotiliwa maanani. Bajeti ya wizara ya vita ya Marekani, Pentagon, mwaka huu 2026 tayari imefikia takribani dola trilioni 1, huku ripoti zikikadiria kuwa gharama za operesheni za kivita zinafikia mamia ya mamilioni ya dola kila siku.